Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kafara ma qablahu, funga kama hiyo itakuwa na nguvu na uwezo wa kusababisha kusamehewa mfungaji huyo madhambi yake. Lakini tuko katika mwezi wa Ramadhani, lazima tupeane faida za Ramadhani. Miongoni mwa faida za Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema asiyamu, funga, junnatun, ni ngome. Yani asiyamu funga kama ngome vile. Asiyamu junnatun, funga ni ngome. Ngome ya nini? Inamzuia mtu kusema uongo. Ngome ya nini? Inamhifadhi mtu na machafu. Ngome ya nini? Inamhifadhi mtu na ushirikina. Na kwa maana hiyo, kama funga ni ngome ikiweza kumzuia na hayo, maana yake huyo mtu atakuwa min ashabil janna. Basi asiyamu junnatun, funga ni ngome, yastajinnu biha alabdu minan nar, kupitia funga mtu anajitengenezea ngome ahifadhike na adhabu ya moto. Kwa hivyo tuko katika kumi hili la rahma, kila mmoja wetu ajiangalie kwa makini. Pengine leo tangu aanze kufunga inafika siku ya 6, ya 7 au ya 8. Hata kama imefika siku ya 10 kwa mujibu wa kutanguliana katika kuonekana mwezi. La msingi, athari ya funga unaiona katika funga yako? Athari ya funga unaiona ndani ya familia yako? Athari ya funga inaonekana katika jamii ambayo tunaishi nayo? Huko nyuma wazazi wetu ilikuwa mwezi wa Ramadhani wenyewe unajieleza katika mitaa, ulikuwa unajieleza sehemu zote kwamba tuko mwezi wa Ramadhani, unanukia, una baraka, una kheri, zinaonekana zile kheri za Ramadhani. Hebu na tujiulize, nini kimezidi? Kwa nini Ramadhani imepoteza mvuto? Kwa nini wafungaji hawana athari ya Ramadhani? Hili ni suala la kujiuliza sana, lakini jawabu lake Mtume anasema man swama Ramadhana wa arafa hududahu. Tulio wengi hatujui mipaka ya Ramadhani, au kama tunajua lakini inakuwa nini? Hatujihifadhi kama vile inavyotakiwa mtu aliyofunga kujihifadhi na Ramadhani. Tayib, tulipokuwa tunaendelea na darasa letu, tunaendelea katika surati Yunus na bado tuko katika msafara unaomuhusu Nabii Allahi Musa alayhi salam na wafuasi wake kwa upande mmoja, na Firaunu la'natullah na wafuasi wake kwa upande mwingine. Musa na wafuasi wake wamesimama litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, lakini Firauni na jeshi lake wao wanapigana kalima la sheitani ndiyo liwe limetawala katika dunia. Wako tayari kwa lolote, wako tayari hata kwa mauaji, lakini Firauni na nafasi yake na wafuasi wake wabakie katika nafasi yao. Tuliendelea na darasa letu tukasimama katika aya ya 92, tukaianza kidogo aya ya 93, kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad bawwa'na bani Israila, kwa hakika tuliwaweka wana wa Israili. Akiwazungumza Allah wana wa Israili, yani ni watoto wa mzee Yakubu, hao ni wajukuu wa Nabii Allahi Ibrahim. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala aliwapelekea Mtume Musa wana wa Israili, akawateremshia na kitabu kitakachokuwa muongozo kwao cha Taurati. Baada ya misukosuko mingi, baada ya manyanyaso mengi ya mauaji ya Firauni na watu wake kwa wana wa Israeli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuangamiza adui yao Firauni na anawaweka katika nafasi walizokuwa wanazimiliki mafarao. Sasa Banu Israila wako huru, wanaenjoy, wanatesa katika zile neema ambazo walikuwa nazo mafarao. Walaqad bawwa'na bani Israila, kwa hakika tuliwaweka wana wa Israili baada ya kumuangamiza Firauni, mubawwa asidiqin, makazi bora, makazi yaliyo na neema, makazi yaliyo salama. Warazaqnahum, tukawaruzuku wana wa Israila, mina tayyibati, tukawaruzuku vyakula vizuri vya halali. Fama ikhtalafu, lakini wana wa Israila hawakukhitalifiana, hatta jaahumul ilmu, mpaka ulipowajilia ujuzi, ndipo walipokhitalifiana na kufika makundi 71. Inna rabbaka, hakika ya Mola wako, anaambiwa Nabii Muhammad, hakika ya Mola wako yaqdi bainahum, atakuja kuhukumu baina ya makundi hayo 71, fima kanu fihi yakhtalifun, atakuja kuhukumu katika kile ambacho walikuwa wakikhtalifiana hao wana wa Israeli. Mfasiri anasema baada ya kuangamizwa kwa Firauni, anzalna, tuliwaweka, wa askanna, tukawapa makazi Bani Israila, wana wa Israil, baada ihlaki aadaihim, baada ya kuwaangamiza maadui zao Firauni na watu wake. Tuliwaangamiza watu hao baada ihlaki, baada ya kuwaangamiza aadaihim, maadui zao, tuliwaweka manzilan saliha, makazi bora yanayofaa kuishi mwanadamu, mardhia, makazi ambayo kila anayeambiwa kaa hapa anaridhia kukaa mahala hapo. Kwa hivyo Allah aliwaweka katika makazi bora kwa maelezo ya aya hiyo. Warazaqnahum, tuliwaruzuku wana wa Israili, warazaqnahum minat-tayyibati, tukawaruzuku vyakula vya halali, alafu vyakula vizuri vizuri. Ailla dhaidha tayyiba, tuliwaruzuku vyakula vyenye ladha iliyotamu. Annafia, lakini vyakula vyenye manfaa na maslahi katika mili.
Sio tu ni vyakula vyakula, hapana. Famakhtalafu, kwa hakika hawakukhitalifiana wana wa Israeli kuhusiana na ujio wa Mtume Muhammad. Wote walikuwa wanatambua kwamba kuna mtume anakuja anaitwa Muhammad. Mayahudi walikuwa wanalijua hilo, lakini walikuwa wanasubiri mtume huyu atatoka katika taifa gani. Lakini uhakika wa ujio wa Mtume Muhammad walikuwa nao. Ndio anasema famakhtalafu, katika hilo hawakukhitalifiana, hata jaahumul ilmu, mpaka ulipowajilia ujuzi wa kuja yule Mtume Muhammad mwenyewe, wakamjua Muhammad ni huyu. Lakini kwa kuwa amezaliwa bara Arabu na mtume mwenyewe ni Muarabu, walivyokuwa wakitaraji wao mtume anakuja atakuwa akitoka katika kabila lao. Kwa hivyo kuwa mtume ametoka kwa Waarabu na mtume mwenyewe ni Muarabu, hapa sasa wakaanza kukhitalifiana. Wengine wakasema huyu ndiye ka Abdillahi ibn Salami na wafuasi wake. Wengine wakasema huyu siye. Wanamkataa kwa sababu ya kuona kwamba huyu mtume hatoki tu katika taifa lao. Hiyo ndiyo sababu kubwa. Tayib, anatuambia Mwenyezi Mungu famakhtalafu, huko kabla hawakutofautiana, hatta jaahumul ilmu, mpaka ulipowajilia ujuzi kwamba Muhammad ni huyu, imewajilia ilmu. Allah anasema inna rabbaka, hakika ya Mola wako Muhammad, yaqdi bainahum, atahukumu baina yao yaumal qiyama, fima kanu fihi yakhtalifun, katika yale ambayo wamekuwa wakikhitalifiana. Mfasiri anasema famakhtalafu fi amri dini illa min ba'di ma jaahumul ilmu, isipokuwa baada ya kujiliwa na ilmu. Na ilmu hapa yasemwa vile vile ni Taurati, allati fiha hukumullah, ndani ya Taurati ambayo ndiyo muna hukumu za Allah tabaraka wa taala. Kwa wakati zama hizo huwezi kuipata halali isipokuwa uisome Taurati. Huwezi kuijua haramu isipokuwa uongozwe na Taurati. Kama ilivyo katika zama zetu sisi, huwezi kuipata halali isipokuwa iangaliwe ndani ya Qur'ani. Huwezi kuipata haramu isipokuwa uiangalie Qur'ani. Halali yoyote ambayo Qur'ani haikusema kuwa ni halali haiwi halali, na haramu yoyote ambayo Qur'ani haikusema haramu hiyo haiwi haramu. Haramu za kutengeneza watu na halali za kutengeneza watu, hao watu wenyewe waliofanya hivyo wamefanya haramu. Na kwa maana haiwezi kupatikana haramu eti watu fulani au wataasisi fulani wamesema jambo hili kuwa ni haramu. Kadhalika haiwezi kupatikana halali eti kwa sababu taasisi fulani au wasomi fulani wamekaa wakasema hili jambo hili liwe halali. Haiwi halali hivyo. Alhalalu ma ahalla Allahu wal haramu ma harrama Allahu. Huo weka mstari, halali aliyoihalalisha Allah na haramu ile aliyosema Allah kuwa hii ni haramu. Kwa hivyo kama watakuja watu wengine wakahalalisha jambo. Hao wana kesi ya kwenda kumjibu Allah tabaraka wa taala, nani aliwapa mamlaka ya kutengeneza halali na haramu. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, inna rabbaka, hakika ya Mola wako, yaqdi bainahum yawmal qiyama, atahukumu baina yao siku ya Kiyama, fima kanu fihi yakhtalifun, katika kile ambacho wamekuwa wakihitalifiana. Anasema mfasiri, ma jaahumul ilmu wa huwa tauratu allati fiha hukumullah. Wa hadha, na maelezo haya ya aya, dhammun lahum, ni kama tusi kwao Mayahudi. Dhammun lahum, hili ni tusi kwao, hii ni lawama kwao. Kwa nini? Lianna ikhtilafahum, kwa sababu ikhtilafu yao Mayahudi, kana bisababi dini, ilikuwa kwa sababu ya dini. Wadinu, na dini kiasili na msingi wake, yajmau, dini inawaleta watu pamoja. Dini haiwafanyi watu wafarikiane, dini haiwafanyi watu wafarikiane, bali dini moja ya majukumu yake kuwafanya maadui wasiwe maadui. Ndio Mungu akawaambia, wadhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni nyinyi watu wa Madina neema ya Mwenyezi Mungu aliyowaneemesha. Idh kuntum aadaa, kwa miaka mingi mulikuwa maadui, mukiuana, mukigombanishwa na Mayahudi wa Madina, lakini akakuleteeni neema Mwenyezi Mungu ya Mtume Muhammad pamoja na Qur'ani. Kilichofuata ni nini? Faallafa baina qulubikum, kupitia Qur'ani Nabii Muhammad akazizoesha nyoyo zenu. Fa asbahatum, mukawa baada ya kuwa maadui, fa asbahatum bini'matihi, yani bini'mati lislami wad-dini, mukawa nani? Ikhwana, mukawa ndugu. Ikafika mahala wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, mukawa ikhwana, ndugu kwa neema ya Uislamu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kabla ya Uislamu mulikuwa pembekezoni mwa shimo la Jahannam. Fa anqadhakum minha, Mungu kakuleteni dini akawaokoa kutoka katika pembekezoni mwa shimo la Jahannam. Maana yake dini inawaleta watu pamoja, dini inawaokoa watu na magomvi, dini inawapa watu moyo wa kukirimiana na kufadhilishana. Basi chukua wewe, chukua wewe, kaa wewe, kaa wewe. Wanapeana habari kama hizo waumini kupitia dini. Kwa hivyo dini kazi yake ni kuwaleta watu pamoja, ndiyo dini. Wala yufariku, dini haibagui, haiwabagui watu kwa rangi zao, haibagui watu kwa vyeo vyao, haibagui watu kwa nafasi zao. Lakini isitoshe, wayuwahidu, dini inawaleta watu kuwa kitu kimoja. Wala yushatitu, wala dini haiwachawanyi. Waqala Tabariyu, Imamu Tabari anasema kanu qabla an yub'atha Muhammadun, yeye anatafsiri Mayahudi walikuwa kabla ya kupelekwa Nabii Muhammad mujmaina, walikuwa wote wamekubaliana. Wamekubaliana nini? Ala nubuwatihi, Juu ya unabii wa Mtume Muhammad, wote walikuwa wamekubaliana. Wal iqrari bimab'athihi, na wote walikiri kwamba Muhammad atapelekwa. Falamma jaahum ma arafu, alipowajilia Nabii Muhammad kitu ambacho Mayahudi wote wanajua, kafaru bihi ba'dhuhum, kafara bihi ba'dhuhum wa amana alba'dhu, wengine wakakufuru na wengine wakaamini. Fadhalika ikhtilafuhum, na hiyo ndiyo ikhtilafu yao. Wengine wanasema ilipokuja Taurati, wengine wanasema alipokuja Nabii Muhammad. Na hii ya Imamu Tabari ya Sheikhul Mufassirina inakwenda sambamba na maneno yaliyokuja katika Albayina, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta taatiyahumul bayina. Hawakuwa Mayahudi, Manaswara na mushrikul Arab wenye kutofautiana, wenye kuacha kuendelea na imani zao, wakingoja nini? Hatta taatiyahumul bayina, walikuwa wanangoja uje ubainifu. Ubainifu wenyewe rasulun minallahi, aje mtume kutoka kwa Allah, yatilu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Mayahudi walikubali makubaliano hayo kwamba kwa sasa kila mmoja aabudu kwa imani yake. Walikuwa wakiamini mtume anayekuja atatokana na Mayahudi, kwa hivyo wao watakuwa wamechukua nafasi. Alipokuja mtume kaja kwa wale maummiyina, amekuja kutoka kwa Waarabu, ndio anasema wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayina. Sasa hawakukhitalifiana wale waliopewa kitabu kuhusu Nabii Muhammad, isipokuwa pale ulipowajilia ubainifu ambao wao walikubaliana wausubiri.